الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Katika darasa yetu iliyopita kitabu Sahih al-Bukhari tuliishilizia kwenye kutaja fawaid zinazofungamana na hadithi ya saba, hadithi ya Hiraqli. Tumetaja faida takriban 15, yani faida 15 katika zile fawaidi 25 ambazo tumeziahidi kwamba tutazitaja. Nani ameziandika faida zile? Nani ameandika faida zote? Naam, anza kutaja faida moja baada ya nyingine, ili wale ambao hawakufanikiwa kufanya kuku. Naam,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
faida.
Faida ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na ukweli wa matarajio ya mfalme huyu kuhusiana na ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi aliposema in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hatain.
Naam,
Na faida ya pili ni kwamba Waarabu walikuwa wakiogopea kusema uongo.
naam.
Na faida ya tatu ni kwamba makafiri hawaaminiwi, na hii ni pale aliposema Abu Sufyan, wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Na faida ya nne ni kwamba Hiraql alikuwa ni mtu mwenye akili, lakini Sheikh Uthaymeen akasema kwamba ni ana akili lakini sio mwerevu, sio mtakatifu wa nafsi, ni dhakiyun ghairu zaki. Na faida ya tano ni kwamba Makureishi walikuwa wakijishughulisha na biashara, na hii ni pale tulipoona wakanu tijaran bisham.
Naam.
Na faida ya sita na saba ndiyo sababu ya kujua mtu pale Hiraql alipomuuliza Abu Sufyan.
Ukaribu wa kinasaba, yani nakusudia ule ukaribu wa kinasaba. Naam,
Na faida ya nane ni kwamba mitume wanatumwa katika nasaba tukufu, kutoka katika nasaba tukufu. Faida ya nane ni kwamba kuna ishara ya kwamba wanaofuata mitume asilimia kubwa ni watu ambao ni madhaifu, wanyonge. Na faida ya tisa kuna ishara kwamba Uislamu unalingania katika tabia njema, Faida ya 10, tumeona kwamba uongo ni katika tabia chafu. Na faida ya 11, tumeona kwamba hata manaswara wanaona kwamba uongo ni katika madhambi makubwa. Na faida ya 11, tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapupa ya kutaka watu waongoke. Na faida ya 12, tumeona kwamba inapendeza mtu anapojua nafsi yake awe na tawadhu, asiwe na kiburi. Na hii ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia Hirakla barua aliposema min Muhammadi abdillahi wa rasuli.
Kuna ngapi?
Kuna 12.
Nyingine zimepotea. Nani na nyingine zilizobakia? Ziko wapi nyingine zilizobakia fawaid? Nani ana faida nyingine ambazo ilikuwa tumezisema? Lakini bila kuziandika haiwezekani zikadhibitiwa. Tulitaja 15 sisi. Naam, nyingine inasemaje?
Faida nyingine ni kwamba watu wanapenda kuiga, hasa pale aliposema Hirakl kumwambia Abu Sufyan, lau kana min abaihi min malikin qultu rajulun yatlubu mulka abihi. La, pale aliposema qultu rajulun ya'tasi biqawmin qila qad.
Nyingine hiyo ya 10 na ngapi?
Ya tatu.
Angalia zitafika 15 hapo. Naona na faida nyingine zimebakia. Zimebaki mbili hapo. Maswali nauliza nyinyi. Naam.
Na faida ya 14 tumeona kwamba watu wengi hawaifuati haki kwa ajili ya kuogopa watu, na hii ni pale Hirakl alipoambia watu wake
Kiswahili sawa sawa kwa ajili ya kuogopa watu au kwa sababu ya kuogopa watu?
kwa sababu ya kuogopa watu,
Nauliza swali. Kiswahili sawa sawa ni kusema kwa ajili ya kuogopa watu au kwa sababu ya kuogopa watu.
kwa sababu ya kuogopa watu.
Hiyo ni ya 10 na ngapi?
Ya 14.
Bado moja. Hamna tena. Angalia angalia pembeni huko. Naam.
Mara nyingi manabii hufuatwa au wajumbe hufuatwa na watu ambao ni madhalili.
Umeitaja hiyo? Umeitaja hiyo kwa manabii mara nyingi hufuatwa na watu ambao ni madhalili, madhaifu.
Jamani,
Manabii mara nyingi hufuatwa na watu madhaifu.
nimehitaji.
Imetajwa katika hizo 14. Kuna nyingine? Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Bado moja. Naam.
Naam.
Umeandika?
Faida tunayoipata katika hadithi hii ni kuwa tabia ya manabii Wamekuja kuamrisha mambo ya kheri na kukataza mambo mabaya. Na hii ni kauli ya Herakla pindi alipomuuliza Abu Sufyan, madha yaamurukum?
Hii ni yako, watoa faida mpya, sio?
Naam.
Mimi nauliza faida zile tulizosoma 15. Umeandika? Maana mimi nitaja faida 15 katika zile tulizozisoma. Sasa inaonekana hamkuziandika, zimepita hivi hewani. Naam, umeandika?
Nimeandika zote, lakini naona kidogo shehe kama anachanganya changanya.
Mpe mic. Mpe mic tusome.
Nianze mwanzo, sio?
Naam. Sikilizeni kwa makini.
Ukweli wa matarajio namba ya kwanza, alama moja. Ukweli wa matarajio ya Herakli kuhusu ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ujio wa Mtume sallallahu alaihi
Namba 2, Waarabu walikuwa wanaogopa na kuona haya kusema uongo.
wasallam.
Namba 3, makafiri lazima wachunguzwe katika mazungumzo yao. Namba 4, Herakli alikuwa mtu mwerevu lakini hakuwa mtu safi. Pale alisema kwamba
Kana dhakiyan wa lam yakun zakiyan. Naam.
alikuwa mtu mwerevu lakini hana akili.
Naam.
Namba 5, Makuraish walikuwa wakijishughulisha na biashara. Namba 6, kuwa nasabu, ukaribu wa nasabu ndio kumjua mtu. Namba 7, mitume inatokana kwenye familia iliyo safi, familia kubwa zenye watu wakubwa. Namba 8, watu wana tabia za kuiga mara nyingi utukufu kutoka kwa wazazi wao.
Mara nyingi wana tabia kuiga utukufu kutoka kwa wazazi wao. Naam.
Namba 9, masuala ya imani na haki yanakumbatiwa na watu wa nyonge. Mara nyingi huwa hivyo kwa sababu kiburi kiko mbali na hao. Namba 10, Uislamu ni dini inayoendana na maumbile. Namba 11,
Umenitolea ushahidi hiyo? Umeandika ushahidi wake hapo? Uislamu ni dini yenye kuendana na maumbile. Au umeandika hivyo hivyo tu?
hapa kidogo sikuandika ushahidi.
Kuna ushahidi hapo?
Kuna kitu kusema hal yartaddu ahadu minhum
Hal yartaddu minhum ahadun sakhtatan lidini. Naam.
Namba 11, tuhuma ya uongo ni jambo baya sana. Kutumia hila na hadaa si tabia njema, hata wasiokuwa na dini wanalichukia. Namba 12, kumzulia Allah uongo ni jambo baya.
Naam.
Haiwezekani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazulii watu, yani yeye alikuwa hazulii watu uongo. Iweje kwamba leo
Au mzulie Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Namba 13, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirsi ya watu kuongoka. Namba 14, yani ni vyema kwamba mtu anapojitambulisha afanye tawadhu, kwamba ajiteremshe. Namba 15, watu wengi wanashindwa kufuata haki na kusema ukweli kwa kuogopa watu na tamaa za kidunia.
Jayyid. Hizo ni nukta 15 katika zile 25 ambazo nilisema kwamba nitawatajia. Katika zile faida 25 kutoka kwenye hadithi hii nilizowatajia. Sasa inaonekana kwamba wengi katika alhadhirun hawakuwa makini katika kuziweza kudhibiti hizi nukta. Kwa hiyo ukiwauliza hapa baadhi ya watu, pamoja na kwamba imetamkwa, mimi nilizungumza na ikhwa hapa wamekariri, lakini kuna baadhi ya watu wengine ukiwauliza haya, ukiambia lete faida 10 tu katika hizi 15, anaweza akashindwa asiweze kutoa faida hizo kwa sababu hakuandika. Wama kutiba qarra wama hufidha farra walakin kurira karra. Kinachoandikwa kinadhibitika, kimedhibitiwa, kinatulizana, na kilichohifadhiwa kina tabia ya kukimbia, isipokuwa kikikaririwa mara kwa mara ndio kinatulia. Sasa ziandikeni hizo fawaid. Leo badala ya kuendelea na faida 10, Zilizobakia nitawapa fursa mtaje faida kama 20 tu, tupate faida 35, au kwa uchache zije faida 15 nyingine kutoka kwenu. Maana naona kwamba si rahisi mlete faida 70, yani mimi nitoa 10 hapa sasa hivi zifike 25, alafu nyinyi mlete 75. Akili hizo sijaziona au zipo? Tayib, sasa alakhi ameanza na faida ya kwanza. Nirudie bwana Sheikh Chikoko hapa alianza na faida moja katika faida za hadithi hii, faida ilmia. Naam.
Kwa faida tunayoipata katika hadithi hii ni kuonyesha tabia ya mitume kuwa kazi yao kubwa ni kuamrisha mambo ya kheri na kukataza mambo mabaya. Na hii ni swali ambalo Amiri al-Mu'minin alipomuuliza Abu Sufyan, madha ya amurukum, ni jambo gani la kuamrisheni huyu? Qultu, Abu Sufyan akasema, yaqulu, anasema yeye, abudu llaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a.
Ubudu llaha wa la. Jazakallahu khair. Hapa katika faida, miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii adhim ni kuwa mitume kazi yao wao yamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Na ushahidi ni pale Hirakli alipomuuliza Abu Sufyan akamwambia, madha ya'murukum, anakuamrisheni nini? Yani nabii huyu. Abu Sufyan akamjibu Hirakli kwamba yaqulu ubudu llaha wahdah wala tushriku bihi shay'a. Kisha akasema ya'muruna bis-salati was-sidqi, akayataja yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwaamrisha. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba manabii wao kazi yao ilikuwa ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Jayyid, jazakallahu khair. Mwingine, faida nyingine iandikeni hiyo. Naam, Sheikh Marjani,
Faida mbili.
faida mbili. Tayib, hat.
Ya kwanza ni kwamba inafaa kufanya mkataba wa amani na makafiri.
Faida ya kwanza ni kwamba inafaa kufanya mkataba wa amani na makafiri. Inafaa kufunga mkataba wa amani na makafiri. Umeitoa wapi?
Shahidi ni pale Abu Sufyan alipoulizwa na Hiraqli kwamba vipi anafanya khiana, akasema hafanyi khiana na sasa hivi tuko katika mkataba naye.
Wa nahnu naam.
Na
Pale Abu Sufyan alipoulizwa kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya khiana, akasema hapana, na hivi sasa sisi tuna muda, tuko katika mkataba na yeye, hatujui atafanya kitu gani baada ya hapo. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mkataba na Makuraishi wa Makka ambao walikuwa ni makufara. Kwa hiyo hili linaonyesha kwamba inafaa kuingia mikataba na makafiri. Faida ya ngapi itakuwa hiyo? Kutoka kwenu ni faida ya pili, ithibitini. Ya tatu ambayo sema
faida ya pili ni kwamba sio sifa ya manabii kufanya khiana, ni kigezo cha kuwatambua manabii ni kwamba huwa hawafanyi khiana katika mambo yao.
Tayib, katika sifa za manabii ni kwamba wao hawafanyi khiana. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba huyu ni nabii au si nabii, basi moja katika hilo ni kuangalia sifa ya khiana kwake iko au haiko, kwa sababu manabii hawasifiki na sifa ya khiana. Katika swali lilikuja kwa Abu Sufyan, hal yaghdir? Abu Sufyan akasema la, hapana. Tayib, wakadhalika ar-rusulu la taghdir, kama alivyosema alipojibu kule mwisho nani Hirakli akasema kadhalika ar-rusulu la taghdir, basi kama hivyo mitume huwa hawafanyi khiana. Kwa hiyo tayari mshaita faida tatu. Mwingine, jazakallahu khairan. Naam.
Faida nyingine ni kabla ya kuanza lengo la barua la risala kumpelekea labda, yani kuandika jambo lolote, ya kwanza kutanguliza amma ba'd.
Tayib, katika uandishi wa barua taratibu zake, kabla ya kuingia katika malengo unaleta Ama baada yaliyotangulia. Yani unasema amma ba'du. Hii ni katika jambo ambalo linatumika katika uandishi wa barua katika lugha ya Kiarabu na lugha nyinginezo na lugha ya Kiswahili, watu wanatumia neno amma ba'du. Naam. Faida ya nne hiyo. Jazakallahu khair. Naam.
Mimi faida niliyoiona ambayo itaniweka juu yake swali kuhusiana na al-Imam Bukhari, kwa nini hadithi hii ameileta katika kitabu Badil Wahi,
Sawa sawa.
kwamba tumeona kwamba ameileta kwenye kitabu Badil Wahi kutokana na mafungamano na majibu aliyoyapata Hirakli kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukiri kwake kwamba yeye ni mtume, na hasa pale alipouliza maswali mawili. Aliuliza, wasaltuka hal yaghdhib fadhakarta alla wakadhalika ar-rusul la taghdhib, na maana kubali ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah wakadhalika ar-rusul la taghdir
Kadhalika na swali linalofuata, wasaltuka bima ya'murukum,
wala ya'muruna.
kwamba yale aliyokuwa anaamrisha Mtume na anakataza ni wahyi min Allah, tunakubali.
Tayib. Tayib, ilikuwa hili ni swali ambalo lilikuwa liulizwe. Hili hiyo faida ngapi itakuwa? Ya tano, sio? Ilikuwa ni swali, kwa nini hadithi hii imewekwa katika kitabu Badil Wahi? Huu ni mlango wa kuanza wahi. Alafu katika maelezo yaliyokuja haikutajwa swala la wahi. Kwa hiyo hili ilikuwa ni swali, kwa nini Imam al-Bukhari kaileta hadithi hii katika mlango huu? Sasa alakha hapo Abul Aliya akasema majibu yake ndio ambayo anafahamisha kwamba ndio inafungamana na swali la wahi. Baada ya kuwa Herakli ameuliza maswali kwa Abu Sufyan katika swala la ghadri, na akajibiwa kwamba mtume la yaghdir, na akajibu kadhalika rusulu la taghdir. Kadhalika swali la pili alipomuuliza kuhusiana na kitu gani anawaamrisha, madha yaamurukum, qala yaqulu ubudu llaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a wa ya'muruna bisalati wassidqi. Alipotaja mambo haya akasema hivyo ndivyo alivyokuwa mitume. Sasa kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiletewa wahi na akiamrishwa afanye hivyo, afikishe. Kwa hiyo hapa panafungamana na swala la wahi. Jazakallahu khaira. Naam,
Faida ambayo tunayoipata
mnaandika?
kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ambalo walikuwa wanaliamrisha ni ibadatullahi wahda,
Tayeb.
na katika jambo ambalo la kwanza pia kulikataza ni ashirku billah.
Tayeb. Kwa hiyo mitume inaonyesha kwamba katika dawa ya mitume jambo la kwanza kabisa ambalo wao wanaliamrisha ni tauhidullahi wahda, tauhidullahi bilibada, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na kadhalika katika mambo wanayokataza, jambo la kwanza kabisa linalokatazwa ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo limepatikana wapi? Yaqulu ubudu llaha wahdah wala tushriku bihi shay'a. Kwa mambo mawili, kuna amri ya ibadati llahi wahda na kuna annahyu ya ashirku billah. Naam, Khamisi hapo, jazakallahu khair.
Faida nyingine tunaipata
Hii ni ya ngapi kwanza? Sita. Naam,
kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania katika dawa ya haki, na yoyote ambaye atalingania katika dawa ya haki, hata kama ataanza na watu wachache, lakini kila siku tukienda mbele watu wanaongezeka. Na hapo hapo faida ya pili ni kwamba
moja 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 kwanza, tuanze na hiyo, maana watu watakuandika. Kwa hiyo faida ya kwanza aliyotaja al-akhi hapa kwamba mitume walikuwa wakilingania dawa ya haki, na kwa sababu dawa yao ilikuwa ni ya haki, pamoja na kwamba walianza na watu wachache, baadaye watu wakawa wameongezeka na kuwa na watu wengi. Na hivi ndivyo inavyokuwa kila mtu ambaye analingania katika haki, kwanza anakuwa na watu wachache, kadhalika watu wanaongezeka kidogo kidogo mpaka anakuwa na watu wengi. Hili limepatikana wapi?
auliza ayazidun,
Alipouliza pale, alipouliza Herakli, hal yaziduna am yanqusun, je, wanazidi au wanapungua? Akasema bali yazidun, akasema bali wanaongezeka, wanazidi. Hiyo ni faida itakuwa yako nyinyi ni ya saba. Nyingine
Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa ya haki ni dawa ya haki, kwa sababu watu hawana kawaida ya kutoka yani na kubainisha mambo ya kutoka.
Ushahidi wa hilo, ushahidi
Aposema kwamba wakadhalika amru liman
hatta yatim.
hatta yatim.
Tayib, asema faida nyingine ni kwamba pia inawezekana kwa watu wa batil wakalingania katika da'wa yao wakawa na watu wengi, lakini kwa sababu ni batil, watu wengi wale hawataendelea kuwepo, maana baada ya kubainikiwa na haki wataachana na mambo hayo na kurudi katika haki. Na ushahidi ni pale aliposema wakadhalika amru limani hatta yatim, hivyo ndivyo ilivyokuwa jambo la imani mpaka itakapotimia. Faida ya ngapi hiyo? Ya nane, sio? Nane hizo. Naam.
Faida nyingine tunaipata, tunaziona kwamba amani siku zote wataipata wale ambao wanafuata uongofu, na dalili pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumia aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema salamun ala man ittabaa al-huda.
Salamun ala man ittaba alhuda ni aya katika sura gani?
Sijasikia
Hujafikia? Sasa mbona unasema ni ile katika aya ya Allah?
katika risala yake, katika barua pale mwanzo ndo ameanza hivyo.
Kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam ameanza na aya. Aya gani? Ukasema salamun ala man ittaba alhuda. Nani anayejua aya hii? Nani anayejua aya hii kwenye sura gani? Ha? Wewe usiseme hujafika, subiri kwanza. Tuulize waliofika. Nani anayejua aya hii? Shehe, wewe umehifadhi Qur'ani, ushawahi kuiona hii? Eh? Mimi sisikii. Aya hiyo haiko. Hamna kabisa. Naam. Katika sura Taha aliposemaje?
Sema wassalamu ala man ittabaa.
Iko wassalamu ala man ittaba alhuda. Mbona unasema hamna? Sasa ungerekebisha kidogo ukasema wassalam. Kwa hivyo faida aliyotoa al-akhi hapa anasema siku zote amani inakuwa itawapata wale ambao wako katika uongofu. Wale walio katika uongofu ndio wanastahili kupata amani siku zote. Na ushahidi ni aya iliyopo katika suratu Taha ambayo Mtume صلى الله عليه wasallam yeye ameanza kwa salamu, hakuanza na aya. Yeye amesema tu salamun ala man ittaba alhuda, hakukusudia kwamba ni aya. Aya inasomeka vingine, wassalamu ala man ittaba alhuda. Kadhalika katika suratu Al-An'am kuna aya ambayo inaonyesha kwamba siku zote watu ambao katika haki na waliokuwa katika uongofu ndio wanaostahili kupata amani. Ayu lfariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kwa ni ushahidi wa kuonyesha kwamba mtu anayefuata haki na anasimama katika njia sawa sawa anastahili kupata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya ngapi hiyo? Ya 9. Hat tena nyingine. Naam.
Umuhimu na wajibu wa kueneza da'wa
Basi umuhimu na wajibu kwenye dawa.
na wajibu wa kueneza da'wa.
Wapi umepata faida hiyo?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasambaza barua kwa wafalme mbalimbali na
Hiyo hatujaisema. Umuhimu na uwajibu wa kueneza dawa. Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa akipeleka barua kwa wafalme mbalimbali. Tulitaja masala ya hirs, lakini hapa kuna umuhimu na uwajibu wa kueneza dawa. Mtume صلى الله عليه wasallam kwenye kipindi hicho alipeleka barua kwa wafalme 6 kwa wakati mmoja. Tayib, hii tuifanye kama nusu. Nataka faida zitoke upande mwingine, maana naona faida zatoka hapa na zimetoka huko kidogo. Watu huko mmelala. Naam.
Patikana hapa ni kwamba mtu akiwa Muislamu kwa sababu ya yeye kusalimika, katika ile barua Mtume salama alimwandikia Hiraqli, alimwambia kwamba aslam.
Aslim taslam. Asema katika faida nyingine Ni kwamba mtu anapokuwa katika Uislamu ni sababu ya kusalimika, na ushahidi ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwandikia Hirakli katika barua yake, katika maneno yaliyomo kwenye barua anamwambia aslim taslam, silimu utasalimika, utapata amani, silimu utasalimika, yani kwa maana utakuwa katika amani. Naam, huku naam, akhi
Inaonekana kwamba Hirakli alikuwa mnajimu,
alikuwa au panua kidogo wigo,
alikuwa ni mtu wa kuzama nyota.
labda tunaweza kusema kwamba manasara na wao pia vile vile walikuwa na tabia ya elimu za unajimu, na ushahidi ni Herakli alikuwa naye ni mnajimu, alikuwa ni kuhani ha? Alikuwa hazaan, kana hazaan yanzuru fi nujumi, alikuwa ni kuhani anayetazamia katika nyota. Kwa hiyo wao walikuwa na elimu na utaalamu wa ukuhani na uchawi, kwa sababu elimu ya unajimu na ukuhani ni uchawi kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wao walikuwa na elimu hizo pia vile vile, pamoja na kwamba wanawatuhumu Waislamu, walikuwa na elimu hizo na walikuwa na uchawi, wajifundisha uchawi. Ngapi hiyo? Ya 10, sio? Naam, au 11.
Naona katika hadithi inatufundisha ubaya wa taasub.
Na
Hadithi pia inatufundisha ubaya wa taasub,
ubaya wa taasub. Naam,
na hatari inakuja zaidi pale itakapokuwa yule anayefanyiwa taasub karidhia yale ambayo
umetoa wapi hilo?
nimetoa kuhusiana na kuanzia kipande hiki ambacho amesema huyu nani Herakli, ya ma'shara ar-Rum hal lakum min salahi wa rushd wa an yathbuta mulkukum fatabayau hadha an-nabiyya fahasu hayfata humr al-wahm min al-abwab fawajaduha qad ghuliqat falamma ra'a Heraklu nafaratahum wa aisa min al-iman qala rudduhum alayya faqala inni qultu maqalati anifa aqtaniu biha shiddatakum ala dinikum faqad ra'aytu fasajadu lahu wa radu anhu wa kana dhalika akhir sha'nihim.
Au humur alwash wajaduha qad ghuliqat. Tayib, huo ndio ushahidi wa kwamba taasub haifai. Kwa hiyo ifanya taasub, sio? Anasema hadithi inaonyesha pia vile vile katika faida zake kwamba haifai kufanya taasub kwa watu, na taasub inakuwa ni mbaya zaidi pale itakapokuwa yule anayefanya taasub hiyo ameridhika. Kisha akatoa ushahidi wa kitendo cha wale batarika baada ya kuambiwa na Herakli wasilimu wamkubali nabii huyu, wakapiga makelele, wakaenda mbio kukimbia kwenye milango kama vile wakachangukana kama vile punda milia, wakakimbilia mlangoni, wakakuta milango imefungwa. Baada ya hapo walirudi kwake. Baada ya kurudishwa, akawaambia alikuwa na wajaribu tu nione msimamo wenu katika dini yenu, na nimeona hivi sasa. Wao wakamsujudia na yeye akawaridhia na wakamridhia. Naam, naam, Abu Asma,
Naona katika hadithi miongoni mwa faida zake kwamba Mayahudi na Manaswara ni katika tabia zao kuleta zogo wakati wanapofikishiwa maneno ya haki.
ungetanua maneno ikawa vizuri zaidi. Tunaweza kusema kwamba jayid, katika tabia za watu wa batil huwa hawawezi kujadili hoja. Wanaposhindwa na hoja, basi wao hufanya fujo. Hiyo ndio kawaida yao, hiyo ndio kawaida ya watu wa batil. Na hapa walipoambiwa maneno ya kisawasawa, maneno ya hujja na kiongozi wao, badala ya kuyajadili kielimu, wao waliona ufumbuzi ni kufanya fujo na kukimbia. Na bila shaka hii ni silaha ya mtu aliyeshindwa. Lao angepatikana katika wao msomi na wakawa na hoja na elimu ya kutetea dini yao, basi angesimama akachangua moja baada ya kingine kwamba huyo sio nabii wa haki, kwa hoja ya kwanza, hoja ya pili, hoja ya tatu, akatoa hoja mpaka tafnid jamii alhujaj, alafu wakawa wakathibiti katika dini yao. Lakini hawakufanya hivyo. Baada ya kusimamishiwa barahini zile na hujaj, Wao walichoona cha kufanya pale ni kufanya fujo na kukimbia na kupiga makelele, wakimbia watakwenda zao. Hiyo ndio silaha yao ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ya watu wa batil. Hata katika Qur'ani washirikina walikuwa wakisema la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize hii Qur'ani na ipigieni zogo ili mpate kushinda. Mtashinda mkifanya hivyo. Kwa hiyo ikisomwa pigeni fujo kweli kweli, mfanya msikie. Na kadhalika alifanyiwa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, wastaghshaw thiyabahum, wakawa wanajifunika nguo zao, wa asarru wastakbaru istikbara, nasallallahu alaihi wasallam. Naam, faida ngapi hiyo? Nataka kujua ngapi zishatimia wale wanaoandika. Ingine 13, ingine 14. 13. Naam.
Kwenye hii hadithi tunapata faida ya kwamba inapotokea pana mambo inatakikana waangaliwe watu ambao watakuwa na maarifa na watu ambao ni wenye kusikiliza, wenye kuelewa mambo, ndio waitwe kujadili jambo hili. Na hii tunaipata pindi ambapo Hirakla alipoletewa ile barua akawa amewaita udhamau, akamwambia katika sehemu yao.
Ar-Rum. Tayib. Katika faida inayopatikana katika hadithi hii ni kwamba linapotokea jambo kubwa la kujadiliwa, basi watakikana waitwe wale watu wakubwa wenye maarifa na mambo, wahudhurishwe ili washauriwe katika jambo hilo. Na haya yanapatikana katika kisa cha Hirakli. Baada ya kuletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akawaita wale udhamau Rum, akawaita udhamau Rum, wale wakuu wa Warumi ndio walioshirikiana nao. Wakuu wenyewe ndio hii, ndio wako namna wameshindwa kujadili hoja, kufanya fujo na kukimbia. Je, angeitwa leo mtaani barabarani ingekuwaje siku hiyo? Angenyongwa mtu hapo. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba inapotokea mambo waitwe wale watu wenye rai, washauriwe, washawiruhum fil amr. Faida ngapi hizo? 15. Faida 15. Utakuwa wengine waje waseme. Naam. Harun, sema kwa sauti nisikie. Mimi sisikii huko. Sijasikia bado. Hebu simama basi useme. Mbona sauti yako haitoki bwana? Sema kwa sauti ya nguvu. Tupata faida kwamba kile kinachoanzwa kianze na bismillah. Tunapata wapi hiyo? Kwenye barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya. Faida hiyo. Hujasema? Sema faida.
Tunaona kwamba dai inatakana atekeleze yale anayoamrisha ama anayowataja watu,
Nakataa. Umetoa wapi?
kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamrisha watu waseme ukweli, lakini yeye mwenyewe pia akawa ni mkweli.
Kwamba watu dai anatakikana afanye kile ambacho yeye anakiamrisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watu ukweli, na yeye mwenyewe akawa anasema ukweli, na ile likashuhudiwa mpaka na maadui. Huko mbona sioni ile nashati ya watu kutaka kuchangia. Unaona vile vidole vinajikariri, watu wale wale tu wanajikariri tena. Imekuwaje? Kuna nini? Tayib. Watu watano karibu sita ni wale wale tu. Naam.
Naam, kufanya ikhtisari katika kuandika barua.
Kufanya ikhtisari katika barua, katika kuandika barua. Umeona wapi? Mbona hadithi yenyewe ndefu?
Tumeiona katika barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni fupi, lakini imebeba ujumbe mzito. Kwa hiyo barua ikiwa inaweza ukapata maneno ya kutimiza malengo, basi iandike kwa ufupi ili ujumbe ufike. Hii ni faida vile vile katika fawaid ambazo zinatakiwa kuandikwa. Naam. Hapo.
Nikionyesha vidole watu ambao hawajasema na wale ambao wamesema, nitatanguliza wale ambao hawajasema kwanza, mpaka nikiona kwamba hakuna wengine tena, tutarudi tena kwa wale. Naam,
Hadithi inatujulisha kwamba mtu anapoenda kulingania sehemu basi aanze kwa watu ambao ni wana wadhifa fulani katika eneo lile,
aanze kwa watu wenye wadhifa.
yaani wale watu ambao ni wameikamata ile eneo lile, yani watu wakubwa wakubwa katika eneo.
Umetoa wapi maneno hayo?
Katika hadithi kwa Mtume alivyoandika barua aliituma kwa yule adhimu Rum, hajatuma kwa watu ambao
Hakutuma sokoni. Kama ukifika sokoni kampe ile tarishi pale sokoni.
katuma kwa mtu ambaye ni ana wadhifa.
Taibu, anasema katika faida za dawa zinazopatikana, yani faida za kidawa ni kwamba mtu anapofika kwenye ulinganizi mahali popote, basi ni vyema akaanza na wale watu wa juu, akawafikishia ujumbe kwanza wale wenyewe, kama ni wenye mji, kama viongozi, awafikishie kwanza ujumbe, alafu ndo baadaye watafuatia wengine. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika barua, aliipeleka moja kwa moja kwa Hirakli adhim Rum, na kuipeleka sokoni, akuambia kwamba wewe Dihya, ukifika kaibwage pale sokoni barua hii, au mpelekee tarishi pale sokoni. Umefahamu eh? Naam. Faida ya ngapi hiyo? Ya ngapi mwenye kuandika? Si mnaandika 10 na ngapi? Imefika vipi 19 na ilikuwa 15 sasa hivi? Nimeruka 19. Naam, onyesha kidole wewe.
Na faida tatu.
Faida tatu zilete.
Moja katika hiyo ilitoka sasa hivi naongezea hapo kusema kwamba yafaa,
Mbona sema faida ilitoka? Sishatolewa hiyo.
kuna faida nyingine kaiacha.
Basi sema nyingine, sio hiyo.
Yafaa kwa mtu kama unampelekea ujumbe, kwa nini kumwita kwa manzila yake hata kama ni kwa kafiri.
Tayib, hiyo ni faida ya kwanza. Nasema yafaa unapompelekea mtu ujumbe, basi umsemeshe na umwite kwa ile manzila, cheo chake alichokuwa nacho, hata kama akiwa ni kafir. Ushahidi,
Pale alipomwita Mtume sallallahu alaihi wasallam adhimu ruh.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwandikia Herakli adhim Rum, akampa cheo chake. Kwa kama ni kamanda, mheshimiwa fulani, waziri fulani, hivyo hivyo kwa cheo alichokuwa nacho ukamwita hivyo, sio vibaya. Naam.
Ya pili kwamba swala zima la barua jinsi ilivyo kwamba ni katika wasaili wa da'wa mtu.
Jayyid, hii ni faida nzuri kwamba barua vile vile ni katika wasaili za da'wa. Barua au unaweza kusema uandishi kama wa barua hivi na kufikisha ujumbe kwa maandishi ni miongoni mwa wasaili za da'wa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia, kwa sababu katika wasaili za da'wa moja katika hizo ni khitaba, kusema na watu katika wasaili za da'wa, na kusema kuna taathira. Na katika wasaili za da'wa vile vile ni maandishi, na haya yanadumu sana kwa muda mrefu, kwa sababu hata rasaili au baadhi ya risala alizokuwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa pale Madina katika maktaba ya zile makhtutat, lakini huwezi kuzisoma kutokana na khati ya zamani ilivyo. Lakini baadhi yake nimeziona hata mimi, risala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, risala za masahaba, za Uthmani, kwenda wapi, zimehifadhiwa vizuri, lakini huwezi kusoma. Khati zao zilikuwa ni tofauti kabisa. Tayib, kwa hiyo risala ni moja katika, au uandishi ni moja katika wasaili dawa. Faida ya ngapi itakuwa hiyo? Tena nyuma 19, 21. Naam.
Faida nyingine inaonyesha katika hadithi hii kwamba manasara asili yao hawafanyiwi khiana.
Katika faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi ni kwamba manasara asili yao wao tangu zamani, enzi za mababu zao, hawafanyi khitani, hawafanyi tohara, wanaishi tu hivyo hivyo, hawana khitani, kwa sababu wao wakawa wanashangaa, wanasema malikul khitani qad dhahar, mfalme wenye kufanya tohara amedhihiri, kuonyesha kwamba wao hawafanyi amalia hiyo. Tayib, faida 22. Tutarudi kwa wale ambao Tayari walisha. Naam, Sheikh Hamza.
Miongoni mwa faida tunazozipata ni kwamba kuwa katika,
Wakimalizika hawa wanaotoa faida kuonyesha vidole, nitawataja watu kwa majina sasa. Ehe, fulani lete faida, maana kuna watu wengine wajificha ficha. Naam.
yani kuwa katika haki sio sababu ya kushinda katika vita. Mnaweza mkashinda au mkashindwa.
Tayib, mnapokuwa katika haki, kuwa katika haki sio sababu ya kufanya kwamba wewe mapambano yote ushinde. La, unaweza ukashinda au ukashindwa. Ushahidi?
Ni pale bwana Hirakli alipouliza Abu Sufyan akasema, fahal qataltumuhu?
Naam. Fahal qataltumuhu? Qalu na'am. Qala na'am. Naam. Kaif?
Qala fakaifa kana qitalukum iyyahu? Qultu
Alharbu bainana wa bainahu sijalun.
alharbu bainana wa bainahu sijal.
Akasema vita baina yetu sisi ilikuwa inakwenda kwa noba, inakwenda kwa zamu. Nanalu minhu wa yanalu minna. Tunampata yeye na anatupata sisi, kwa maana mara nyingine tunamshinda yeye na mara nyingine anatushinda sisi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo ilivyokuwa hakika. Kwa mara nyingine Waislamu wanashindwa, mara nyingine wanashinda wao. Kwa hiyo watu kuwa katika haki si ushahidi wa kwamba basi kila mawatini watashinda wao, kila mahali watashinda wao. Inaweza katokea sababu shetani akawachezea kidogo, ikatokea mukhalafa, ikawa ni sababu ya kushindwa. Jayyid, faida ya ngapi hiyo? Faida ya ngapi? 23. Naam.
Hapa tumepata faida muhimu wa kujua lugha ya Kiarabu. Ni pale Herakli alipokuwa kila Abu Sufyan alipokuwa akieleza, basi alikuwa anauliza mtarjama wake ili aweze kufahamu kitu gani ambacho.
Faida ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Na pale ambapo ulikuwa tarjama ikifanywa na mtu mwingine, Herakli akiuliza swali lazima mtu mwingine afanye tarjama, likijibiwa lifanywe tarjama tena ije kwake. Tayib, faida hiyo. Tayib. Haya.
Naona katika utaratibu wa Uislamu kwamba cha kwanza ni dawa, baadaye ndio kama ni vita vita, lakini kwanza ni dawa.
Katika utaratibu wa Uislamu kwanza ni ulinganizi, unalingania na kubainisha haki, si masala ya vita kwanza. Kwanza unalingania haki kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanalingania katika haki bila ya vita wala chochote, maneno ya sawasawa, maneno mazuri. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wale walipofanya uasi na wakafanya kibri, ndio ikatokea hali nyingine ambayo ni tofauti. Kwa hiyo inaonyesha katika maratibu za da'wa, kwanza kitu cha kwanza ni ulinganizi kwanza. Naam.
Faida mbili.
Na pili.
Pili,
Ina faida mbili.
Naam.
kwanza kwamba kufahamu haki na kufuata haki ni vitu viwili tofauti. Unaweza kufahamu haki na usiifuate.
Naam, faida ya kwanza katika faida anayotaja al-akhi hapa anasema kufahamu haki na kufuata haki ni vitu viwili tofauti. Kufahamu kwamba hii ni haki na kuifuata haki ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akafahamu haki lakini asiifuate, akajua kwamba hii ndio haki kama alivyojua Herakli, sio? Alijua haki lakini akashindwa kuifuata. Faida nyingine
Pili ni kwamba
mnaandika hiyo.
unapopata habari inabidi uwe makini katika kuzibainisha ukweli wake. Mfano, ikiwezekana inabidi uthibitishe kwa kupata watu wanaotoka katika eneo hilo zilizotoka hizo habari, na ukiwapata fanyike utaratibu wa kuzijua kama vile alivyofanya Herakli kuwageuza wale wafuasi wa Abu Sufyan.
Jayyid. Tayib, katika faida ambazo zinazopatikana unapofikiwa na habari yoyote, basi itakikana upate uthibitisho juu ya ukweli wake, na uthibitisho huu unaweza ukapatikana kwa kuwauliza watu wanaotokea katika sehemu ya tukio hilo, ukapata habari zao za yakini, pengine watu wa mji huo au watu wa sehemu hiyo, kama Herakli alivyofanya kwa watu wa baada ya kuletwa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yeye akataka uthibitisho juu ya yale yote ambayo anayafahamu kuhusu mtume wa mwisho atakayekuja. Akaja akawauliza wale Makureishi wa Makka, wao wanamuonaje mtu huyo? Akapata uthibitisho wa yale ambayo yeye anayafahamu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtu anapotaka habari au habari inapomfikia, basi ni vizuri afanye tathabut na atafute uthibitisho kwa watu waliohusika. Faida ngapi? Ya? 26. Mmejitahidi mashallah. Naam, muonyesha muda mrefu.
Nyingine inapatikana katika hadithi kwamba kazi ya dawa mtu anahitajika kwamba asiwe mwoga, yaani katika kazi ya dawa mtu anahitajika asiwe mwoga, na vile vile pia asihofie madhara
Kazi ya dawa? Si hapa sijasikia. Kazi ya dawa inatufanyaje?
Kazi ya dawa mtu anahitajika kwamba asiwe mwoga
Kazi ya dawa mtu anahitajika sio muoga
na wala asihofie madhara atakayomkuta katika dawa yake.
wala asihofie madhara yatakomkuta katika dawa yake.
Katika hadithi hapo tunaona kwamba Mtume Salama yeye katika dawa yake ambayo alifikisha kwa mfalme huyo Herakli, katika ile barua yake pale alidhihirisha kabisa jina lake kwa kusema kwamba mimi Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo pale mtu mwingine pale labda angeficha kwamba yule mfalme asifahamu kwamba hii barua imetoka kwa
Si mpaka angekuwa ogopa. Kuna ushahidi kwamba alikuwa akiogopa.
yaani kwa upande wetu sisi hapa.
Tayib, nimekuelewa, lakini hiyo kwa mbali kidogo. Barakallahu fik. Naam, mahali mko nyuma kabisa.
Ya kwanza tunaipata kwamba mtume kufuata maandalizi ya utume wao kabla ya kupewa utume.
Vipi?
Pia mtume
Wanafanya maandalizi
na maandalizi ya utume wao kabla ya kupewa utume.
kabla ya kupewa utume.
Kwamba tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikikana na tabia nzuri kabla hajapewa utume.
Jayyid. Mtume swalla salam alisifika na tabia njema kabla ya kupewa utume, ikiwa ni maandalizi ya utume.
Na pili, matunda ya Uislamu hayatowafaa isipokuwa wale ambao wamekubali jambo la imani, kama tulivyoona kwamba alimjua mtu mtume kwamba atakapo
Kwa hiyo mimi sisikii kabisa huko. Nyanyua sauti kidogo bwana.
matunda ya Uislamu hayafaa ila wale ambao wamelifuata jambo la imani.
Naam.
Na ushahidi tunapata pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia salama ala man ittaba huda.
Faida hiyo ilitajwa hapa kidogo. Kwa matunda, haikusema matunda tu, lakini ilisema kwamba amani itawastahikia wale ambao wanafuata uongofu na kufuata haki. Kwa hiyo ukisema amani, mwingine atasema matunda, mwingine atakuja kusema faida, mwingine atasema lugha nyingine, lakini ndio hicho hicho kitu kimoja. Jazakallahu khair.
Na ya mwisho,
Naam. Yaani wewe unataka kufunga kabisa faida hizi, kwamba hiyo ndio mwisho. Kwako wewe.
dini ni nasaha.
Naam.
Dini ni nasaha.
Dini ni nasaha. Kivipi?
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliwapa nasaha viongozi ili kuweza kuwalingania kumwelekea Allah.
Tayib, kwa hiyo kawalingania kwa mwelekea Allah tabaraka wa taala. Jazakallahu khaira wa barakallahu fik. Naam, faida ngapi? Faida ngapi zimetajwa mpaka sasa hivi? Ki faida nyingine msiseme? Naam.
Tunaona ya kwamba faida tunayoipata, mtu anaweza kubeba madhambi mara mbili kwa kuwapoteza watu.
Hiyo ni moja katika faida ambazo ilikuwa mmezinyamazia muda mrefu. Mtu anaweza kupata madhambi mara mbili. Hili nilisema, sijalisema jambo hili. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Katika kusherehesha tulitoa maelezo haya, lakini hatukutaja katika fawaid. Kwa hiyo mtu anaweza kubeba madhambi mara mbili, madhambi yake yeye na madhambi ya wale anaowapoteza. Kwa bwana, msikubali, twendeni hivi hivi. Na watu wakikaa wamwangalia fulani, mbona fulani afanya hivi bwana, kwa hiyo na sisi tumo. Mtu akaiga watu wale ambao wanaonekana wana makana ya juu, manzila za juu.
Anabeba na yeye vile vile madhambi yao, pamoja na kwamba katika suhufi Ibrahima imeandikwa la taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Pamoja na maandishi hayo, lakini hayo hayapingani na liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, hayapingani. Na itakuwa faida ngapi hiyo? Wewe ushafikisha 30. Wewe ngapi? 28.
Mimi nimejumlisha zote.
Usijumlishe kwanza, tutakajumlisha baadaye. Naam.
Naam, hadithi inatufahamisha kwamba mtu anaweza kupata ujira mara mbili endapo utamwamini nabii huyu alafu akaja na nabii mwingine.
Tayib. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba katika hadithi hii vile vile inaonekana kwamba mtu anaweza kupata ujira mara mbili, ujira wa kumfuata nabii huyu kisha ukamfuata nabii mwingine. Yani haya ni kwa wale ambao wamewadiriki mitume wawili wako katika fatra min ar-rusul, waliishi kwenye kipindi ambacho hapakuwa na mtume, wakamfuata mtume aliyetangulia, kisha wakajiwa na mtume mwingine aliyekuja baada yake, na yeye wakamfuata. Watu hawa wanastahili kupata ujira mara mbili. Umeelewana? Hawa watastahili kupata ujira mara mbili, na hiyo ni faida inayopatikana katika hadithi hii. Umeitoa wapi sehemu katika hadithi?
Yutika Allahu ajraka marratayn.
Yutika Allahu ajraka marratain, atakupa wewe Allah ujira wako mara mbili. Naam. Faida ngapi hiyo jamaa? 31. Naam, nakwambia wewe hapo. Naam.
Hadithi inatujulisha kuwa Uislamu umefuta hukumu ya sheria zote zilizopita, na ndio maana
Naam.